Wewe Tayla vipi?
Isabela, asubuhi imefika saa 12.
Wapi?
Naingia hapo chini.
Eh, yaani na majanga nimekutana na mwehu huko ananiambia mambo. Yaani nimeshachanganyikiwa.
Wewe
Si huyu Tayla.
Tayla? Sasa Tayla anataka nini kwako?
Hebu ngoja mimi niende kwanza nyumbani.
Ah, haya.
Watoto shuleni nao wameshapendeza.
Eh, ujaenda kazini?
Ah, unajua mke wangu nilikuwa nimekusubiria. Mwacha nani ndani nyumbani?
Ah, nimeshakuja.
Kwa mimi naenda kazini.
Ah, kazi njema.
Poa.
Biashara wajanja mitaani wanasukuma mikokote.
Hivi yule mwehu alikuwa na maana gani kuniambia hivyo? Ngoja niachane naye.
Vipi harakati zinasemaje mwanangu?
Ah, harakati ni mdogo mdogo.
Eh.
Japo kuna ugumu wake, jua kali.
Ah, sasa hivi maisha yamekuwa magumu sana.
Magumu mno, acha.
Uchumi umeshuka.
Asikwambie mtu.
Ah.
Acha.
Aisee, mwaka huu Simba mtoboi.
Ah, hayo ni maneno tu ya mtaani, nishazoea.
Ah, hapana. Kwa sababu mwaka huu magoli yamekuwa mengi sana.
Vina muda basi. Tutaona mwisho wenu wapi.
Ah, si bado tupo na dumu.
Au si?
Huu mwaka tunachukua maokoto.
Haina noma.
Eh, sisi tupo tunasikilizia. Tupo tunasikilizia.
Poa, vipi babu, mbona kuja bila hai? Kuliko
Sawa, tuko sawa.
Yaani uko sawa kwa hali hiyo wewe?
Ah, unajua maisha mwanangu yazingua maisha.
Yaani katika masuala ambayo mimi siku zote wewe nakukataza kwenda kijiweni masuala ya maisha.
Kwa maisha yakizingua.
Wewe kama ni maisha na kuvuruga ni kivyako.
Ah, acha na mimi.
Alafu siku zote ukifikiria maisha uweze kutoboa mdogo wangu. Japo wewe ni blaza yangu lakini wewe lazima uwe mdogo wangu tu.
Wewe unajua nini kuhusu maisha? Nyamaza.
Haina shida. Haina shida.
Ndio, kwani kuna shida?
Jua mwenyewe. Mimi nishakwambia acha kufikiria maisha.
Wewe dogo unaona unajua wewe hata kidogo.
Haina shida. Haina shida.
Kaka, maisha yanachanganya sana kaka. Ukiafikiria atakuja kufanya tu.
Oh, wewe. Hebu njoo. Changamka basi. Oh, unaenda wapi bila salamu mshikaji wetu? Au si? Hapo nina kukubariki boya wewe.
Wewe toka bana, nenda bana huko bana. Ah.
Unamkuta babu mshikaji babu. Wewe msahau wewe mshikaji.
Ah, mshikaji anazingua bana wewe babu, kutoka bana babu. Ah. Bana anazingua huyo. Kwani wewe umfahamu huyo?
Ah, wewe ushanikera wewe, achana na mimi.
Ah, wewe jamaa anazingua bana. Kwani wewe unamfahamu kabisa huyo jamaa? Hajielewi, hana akili timamu. Hana usela wote bana, mamse usela gani bana?
Sema fresh.
Haya bana.
Kausha tu.
Kwa masela mengine mwanangu sio unayaleta kijiweni, yana anatusababisha mawazo mno sana. Oh mwanangu, mimi ngoja.
Bwana wewe kama umeachika bora ukasema.
Gusa hizi bwana, mimi nitembee mwanangu.
Haina noma.
Haina noma, tachekiana.
Ngoja mimi nitembee mwanangu.
Haina noma.
Utachekiana basi.
Haina noma, weka muone shemeji.
Vipi?
Kawaida, karibu.
Asante. Mbona kama vile yani una mawazo sana hata ndani kama vile hujafanya kitu chochote vipi?
Kitu kawaida.
Sikia mke wangu, wewe ni mke wangu. Wewe niambie kama kuna shida mimi nakusaidia.
Nimekwambia hamna shida. Kwani kungekuwa na shida nisingekwambia?
Sasa mbona kama vile mimi kuna chakula kumepika?
Eh.
Ah, basi mimi ngoja nipumzike.
Haya. Na huku.
Nini?
Hebu njoo muone rafiki yako.
Nini na wewe sasa hivi kwa watu? Watu ambao hawaongei mimi ndio sipataki kwangu. Nini? Sasa nini? Maji. Kwa watu, mida ya watu hii wewe. Waacha kuchafua mambo yangu basi. Wewe vipi wewe? Hebu pita hapa nenda.
Wewe unaona ananiharibia vyombo hapa na mwaga maji.
Sasa unamwona na hali yake
Wewe wenyewe unajua bili ya maji humu ndani na wewe umemhurumia au?
Pole, amka.
Wewe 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 wewe. Tabia gani hiyo?
Sasa unaona umemsukuma alafu na
Wewe ndio mshike. Hawezi kuamka mwenyewe. Acha mke wangu. Mambo gani ya kushikana shikana haya? Ingia ndani huko. Huko mwenyewe.